Salma, njoo angalie sale.
Karibu ndugu yangu, karibu. Njoo huku uone pambe.
Njoo uone pambe. Jamani, dakapewa, naombeni kampani yenu jamani. Mmenielewa? Sale ndio hii, sale mnayo na mnatamba nayo.
Lini?
Dashura kumbe yupo tarehe 21 usiku wa Saradomi.
Unaolewa?
Karibuni. Mamuba hapa udugu wangu nitakutana naye kwa Msufini. Nitarudi tena Msufini. Sale niliuza, lakini hela hata ilipoelekea kwa sababu sikulipa deni, sikufanya chochote. Lakini hela sijui ilienda wapi jamani. Amna msisilo anapenda shumuulite. Shoga yangu, mama nani? Sale ndio hii. 7,000 tu. Usiku wa Saradomi. Mama yangu msikose, naombeni kampani yenu. Msikose jamani. Kikwa? Iye. Aya, karibu mama yangu eh. Aya, karibu. Itakuwa Jumanne ijayo.
10,000 yangu dada. Ya jana bandiko bandiko.
Jana kuwepo alikuwa unasikia na lake alipo, lakini watu jana wamebandikwa hatari.
Hata kutoka kwako. Hata kutoka kwako.
Mimi jana sikupewa mdogo wangu. Usijali. Jana wamepewa wale wa nani watu wamehesabiwa pale wakapewa mdogo wangu.
Alopewa kapewa.
Mwajuma mwenzio mbio. Kama kawaida na kipochi chako tafuta kusanya za taka. Mbio mpaka pale aka ndo kitu cha mwisho kinaishia.
Kizuri.
Hebu nione cha ndimu. Cha ndimu hicho hapo.
Kwa cha ndimu hukukiona jana alikuja nacho dudu.
Sijakiona udugu wangu.
Sota sota tu.
Kwa nini?
Na kesho mtasha, kesho muangalie ZamaradiTV kama hujalipia kingamuzi, hata kwa jirani mkaangalie kesho mtasha live anakipana akirusha live kipindi.
Jamani, Tunaanza za TV udugu wangu, TV hatuna. TV hatuna, TV hatuna, nenda kuangalia wapi?
Hata kwa jirani.
Kwa jirani.
Siku hizi aka Azam ameturahisishia.
Sasa wewe taua chetu ni vingamuzi mwingine hatuna.
Azam ameturahisishia.
Simu mbona
Wote tuko kwenye mikeka.
Wameturahisishia Azam kingamuzi.
Hasa nikani kingamuzi bila TV, nenda kuangalia.
Ukinunua kingamuzi ndio mwanzo kununua nini?
Ukienda kwa majirani anakwambia sijalipia, utakulipia na wewe changia.
Aka wewe tafuta tu kwenye nani? Sehemu yenye antena ya Azam TV.
Nenda kwa mbakina babu.
Ukifika tu unauliza umelipia?
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi kipindi kinaanza?
saa ngapi anakuja?
Amwe TV nayo.
Jamani, kwa elini.
Hapa ndio nilipokuwa ninakaa na ule kaka yule.
Shemeji yangu mwenyewe walooni.
Mstaarabu. Sasa hivi mbona tunyali?
Habari. Nani alokunyali?
Naona bibi anatubunulia mdomo tena kali ya mahali yaka. Sio shida zangu. Kijola ndo hicho. Usiku wa Saradomi tuko na ZamaradiTV live, timu nzima ya ZamaradiTV. Saradomi wa Zamaradi Mtetema ndo mie. Kijola shilingi 8,000.
Kuna rangi mbili na kuna ya ndimu na hiyo.
Jumanne jamani. Niliuza vijola vingi sana, vingi yani mpaka ile siku ya shughuli mpaka saa 4 watu wataka vijola.
Hamna shida, tuko pamoja.
Umefika mapema tu, jambo
Hiki cha bosi wangu
Tunalo jambo tunatamba nalo.
Je, nimwekee hiki.
nalo, hatuna shida, tuna shida ndogo ndogo, lakini
Hapa sare ni moja tu,
sana, sio 20 20.
sare ni moja.
hakuna sare mbili wala tatu.
Una hata rushalo moja. Taarabu ndo nini?
Mziki na Mchaga wapi na wapi?
Unajifanya mzalo Marekani. Eti ndo nini? Taarabu ndo nini? Usikute mtoto wa nani?
Yaani hapa siku moja, yaani mtu kama
Baba unapenda na wewe. Haya, tuondoke, tushamaliza kununua vijola kwa Chiku. Sasa hizi jambo ndio hivyo, tunaondoka tunarudi nyumbani.
Bado ndo hiyo jambo tunalo na tunatamba nalo.
Wenye vijana vyao waje.
Wenye vijola vyao wajiandae vijola hivyo, mzigo ndio tumetoka kuuchukua hapo.
Ndio vinakuja.
Mambo ngali ngali, shida sio zetu.
Mluguru.
Mambo eka eka, mlugulu mlugulu wa ubande.
Mluguru. Mluguru.
Ha, mlugulu mlugulu.
Safi mpenzi wangu wa zamani. Mwenyewe haka alikuwa anapata bamia bure, nyanya chungu bure.
Huyu naye sijui Lena hajui kuendesha. Sijui mshamba sijui katoka wapi.
Twende.
Haya, asante, tunashukuru.
Asante. Na tunatamba nalo.
Mambo wingi wingi.
Mambo winji winji. Kila mtu na mtu ni wewe wangu wayuni Nimekupenda mwenyewe, amini usiamini, unilizisha wewe Zama, wewe ndio yangu mboni, unayenipa kiwewe Zama, yani katika maini, atozuka mwingine we Zama, aliye hali moyoni, bali nitakufa nawe Zama, kiumbe wa Rahmani, kila mtu na mtuwe, ni wewe wangu wayuni Zama, nimekupenda mwenyewe, amini usiamini, sema unachokitaka Zama, nikupe na cha zaidi.
Kaka shika maposo yako. Wewe niko juu juu na mie. Ah, imeisha hiyo. Nipe fagio, mambo ya kesho.
Kimaba umenishika Zama, dunia hii shahidi. Zama ondoa shaka, tuepuke mahasidi.
Wewe
Tukutane tarehe 21. Bosi wa kitaa.
bosi.
Mpaka misimu mikubwa ndio ushike miwili miwili, hata viswaswadu.
Bosi wewe tajiri wewe.
Shoga yangu fungua pochi. Taka nikamkabidhi mwanakamati.
Halo halo.
Jambo liko otioti.
Kaisha?
Itukane yangu oni wasala unisumbui, na mjinga sibishani sababu wajitambui.
Babu ajitambui wewe. Mambo we wete.
Wekundu mpya. Zama shikamo.
Mambo ni wala wala, mambo yeka heka, mambo yala ya.
Zama shikamo. Dada vinasepa hivyo.
Jamani, nawaona hapo live.
Jambo ndo liko humu shoga yangu. Na tunatamba nalo. Zigo ndo hili. Zigo ndo hili.
Shangazi ka shangazi.
Zigo ndo hili. Sana.
Hilo tunafagia kesho kutwa hapo tarehe 21 Jumanne, sio hatutumii chelewa. Tushavuka tunamfagilia rais. Rais ndio tukafagilia chelewa.
Ama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao, nisingeambulia kitu, Mungu watu wangekuwa wao.
Ai, tuko na la chelewa. Mambo ndo haya. Mambo haya. Mambo mapya. Tunafagia uwanja na fagio la 4,000.
Wapate wao, wapate wanicheke.
Kuhusu
Mbona unamharibia blandi Zamaradi, unaniharibia blandi na mimi eh? Bado buku bwana 8,000. Sio shida zako. Mtoto wa Saradome.
hey. Ah, yani umefanyia hivi hivi hivi.
Zuchu wa Msisili huyo.
Umefagia chapo.
Chachiku.
Chachiku.
Au ulisahau chiku?
Taka kirefu.
Ndo mwangalizie.
Kirefu kibakisha malili tu hapa. Kila ninapopita vijora vipo ambaye hata mtu aje kununua kijora kila shughuli, lakini shughuli hii alinunua kijora. Vipi kwani? Oh mwanangu. Vipi kwani? Umeniambia chakula ndo napika. Eh?
Onja hiyo binanilika hiyo.
Nini? Kwa tangu saa zile saa 6 mpaka saa hizi kwani kulikuwa kunafanyika kazi gani?
Madoi mjomba wangu kaondoka hapa tujabandika, si tulikuwa tushabandika, muulize.
Majiko mawili, mkaa na ndani jamani. Chakula mpaka saa hizi hakijapikwa.
Sasa hiyo si inachanganywa.
Hata kama inachanganywa, utumbo huo wa masaa mangapi?
Uonje.
Huo utumbo wa nguruwe mpaka sasa hujaiva.
Sasa si uonje.
Egi hiyo simu hiyo. Hiyo simu hiyo. Hey. Siku hiyo bwana mimi niko na shooting camera. Sasa bibi huyu akafanyaje? Nikamwachia mboga. Ile mboga mpaka tunakuja saa 7, utumbo ule hujatiwa maji, utumbo ule umekakamaa, utumbo ushapatwa na baridi. Ndio nikawa namwambia wewe mtoto, mbona mimi unani? Nikawa namsema, katika kumsema yeye anapendaga asisemwe. Hiyo simu hiyo. Mindizi mieusi, nyanya hamna. Hebu chagua moja, kukaa kwangu kuchezea simu egi. Kweli mwenyewe nimechoka. Chagua tu moja. Kukaa kwangu au kuchezea simu uondoke kwangu. Basi kama kikushinda unaondoka, nenda. Wewe sijui kuongea na mtu vizuri, nenda. Kwa mimi nimekunani? Saa 6 mpaka sasa hivi saa 9. Saa 9 na dakika 18. Eh?
Muulize.
Unapika nini? Unapika mawe?
Unapika mawe, eti akinishinda naondoka ondoka. Mimi mwenyewe nataka ni enjoy. Ha? Tena tafadhali message zako kwanza za kipumbavu pumbavu sizitaki. Sizitaki message zako za kipumbavu pumbavu. Jua kwamba unaongea na mama, uongee na mtu baki. Uwezi, sikulazimishi. Eti nazi iko wapi, nazi iko wapi? Mimi najua unapika. Kumbe unafanya kazi ya kuchagua mitumba tu huko ndani. Na mtu akakatu kule, twende ukale, kakatu tangu saa 11 yuko hapa kweli? Eh? Kamnunulie viazi kwa mama Angel kaka. Umenisikia? Kamnunulie viazi kwa mama Angel.
Nilikuwa nimebandika utumbo. Wapishi wenyewe wanajua utumbo kuiva hivi haraka haraka sio kweli. Na sikuweka jina moto wala nini. Kweli kubandika ule utumbo, mama anarudi utumbo bado. Kaanzia hapo akajumlisha na zile meseji na ile meseji ambayo nilomtumia japokuwa haikuwa mbaya. Akaanza kuongea, unapenda simu. Kwani unakaa unachezea simu afu unapenda michezo ya kunitumia mimi meseji. Unanitumia meseji mbaya. Mimi nikamuuliza, mama, kuna meseji mbaya ambayo nilikutumia? Ile meseji nilokutumia tena nimefanya kukubembeleza, kukuelekeza kwamba mimi ile meseji sijaipenda, zile meseji ulizomtumia. Akaanza kuongea, ndio hivyo. Yaani kaongea maneno mengi sana, mengine ni sio ya kweli kiufupi, ikabidi tu niingie ndani nikawa nalia.
Wewe mtu gani usokuwa na nani, usokuwa na thamani ya mamako, unajibu unavyojisikia, unajibu unavyojisikia. Tena wewe leo nitakupiga vichwa leo, siko sawa leo. Yaani katika siku ambayo siko sawa, hey, naona hata kama nitakufa ghafla leo ndio siku yangu niloandikiwa, naona nitakufa vibaya leo. Hey. Eti akinizidi nitaondoka, nenda. Mpaka hapo hajakuzidi. Si amekuzidi, nenda. Ha, mimi mwenyewe nitasema nani afadhali. Ha, eti akinizidi nitaondoka, unanitisha mimi, nenda. Si unanichambaga, unajuta kuzaliwa na mama kama unajuta kuzaliwa na mtu kama mimi. Nenda. He? Wewe vipi wewe unitishe mimi wewe? Yaani mtoto nilokuzaa mwenyewe unitishe unibabaishe. Kisa eti nitaondoka, nenda. Ha? Unajua mimi naishije? Ila kila siku namwambia wamama hawawi wawili Agnes. Yaani yeye mimi nikimsema anaona kama yani nani kama namuonea. Basi nilivyomsema ndo akaja akanitumia message hiyo, akaja na nilivyomfukuza rafiki yake pia akaja akanitumia message kali. Kakatu tangu asubuhi saa 12 yuko na mimi. Kweli? Eti yake kweli? Ana mambo ya kijinga. Kwani mimi sijakwambia kwamba samahani nimetuma bahati mbaya zile message, sijakwambia? Eh? Mpaka anilaumu mimi. Huku mimi najua kwamba huku mambo yako tayari. Nimemtoa eka eka kakatu maskini ya Mungu. Tangu saa 11, na sio tangu saa 11. Tangu jana. Jana kaondoka hapa kakatu saa 5. Eh? Utu ni kitu samani jamani.
Sijawahi kumtumia hiyo meseji zaidi tu ya majibizano ya hapa na pale, na mimi huwaga mama kuongea naye hivi kumtumia, yani kama kitu kumuelekeza, sipendagi sana niongee naye hivi kwa sababu najua nitakavyoongea naye hivi na hivi ananitamkia maneno ya ajabu. Napendaga namtumia meseji, bwana mama hivi na hivi na hivi. Sasa ninavolitoa mimi na anavolipokea yeye ni vitu viwili tofauti. Siku ile kiukweli aliongea maneno mengi ambayo mengine sio ya kweli, mpaka kuna mama kwa jinsi alivyokuwa anaongea, hata ningekuwa mimi simjui na mimi hanijui, mimi sikujui na mamako simjui, lazima mwenyewe ningeona kwamba wewe mkosefu. Yule mama akaja mule ndani, kamuombe msamaha mama yako, sijui nini. Mimi nalia, nilikuwa nalia na mengi, maneno yake anaongea makali, alafu cha pili maneno mengine anaongea mimi sijayafanya. Yaani anaongea maneno mengine, yani alafu ukiangalia huko alikuwa yupo na shooting kama yani kama ananichafua, alafu kitu mimi ambacho mimi sijakifanya. Sikupendezwa mpaka mimi natolewa mule ndani, anakuja yule ndugu yangu ananiambia kamuombe mama yako msamaha. Anamjua, nikamwambia lakini si unaona mpaka watu wenyewe nikaonyesha hii message gani hii ya kufanya mtu kumnanili kumkasirisha. Kwao wakaniambia tu Mamako si unamjua wewe mwenyewe, si unajua jinsi ulivyoishi naye. Wewe kamuombe msamaha tu kama kumlizia. Nilienda kumuomba msamaha kikweli, lakini huku roho inaniuma kwa sababu kitu sijakifanya. Niliomba msamaha tu kwa kumridhisha, lakini roho iliniuma, akanisingizia maneno mengine ambayo mimi sijayafanya na sijayatenda.
Mtu unachokisema Mwenyezi Mungu nimpatishe mamangu anachoongea, maisha haya hatujawahi kuishi tangu tuzaliwe. Tangu tuzaliwe hatujawahi kuishi haya maisha tunaoishi sasa hivi jamani. Hizo ndizi na utumbo tu hatujai kula. Tukila kwa mama ntilie, na mama ntilie labda zibaki za mwisho mwisho, michuzi mitupu na sio ndizi. Leo hii nimekaa sehemu najua bado akili moja na mama yake. Mama yangu anachosema nimsikilize, eti ananidharau. Ananijibu mimi, ai atanishinda. Ya kushinda hata leo. Ulo. Aha. Tena sitaki mambo ya kunitumia tumia message mwisho leo. Mwisho leo message zako za kijinga jinga sizitaki. Umeona ujiwezi aka taratibu, udai udaiwi. Pita hapo. Nilokupa nimekusamee, nilokununulia nimekusamee. Nimekupa 4000, naongea na wewe uko ndani. Nimekupa 4000 wa utumbo sio nusu. Hata kama unanywea au sio nusu, umenunua utumbo robo. Naomba chenji yangu, utumbo robo sio 4000. Nimemaliza. Kanchotee maji pale bombani mtoto. Mpaka nilimtolea machozi. Kwanza akawa analazimishwa muombe mamako msamaha, akawa hataki. Muombe mamako msamaha, akawa hataki. Wewe mama nani, watoto wana changamoto mama nani? Mimi sikufichi, na changamoto ya mtoto wangu huyu hapa. Huyu mtoto ananipenda mimi nikiwa vizuri. Si wafichi. Si wafichi. Na akipata 2000 tu ya vocha, kashampata mtu kamdanganya, kashampa 2000 ya vocha, mimi anaona kama takataka. Na message za huyu mtoto, hizo message ziko humo, mia na sio za mtu mwingine mama nani. Siongei kwa ajili ya nini? Huyu mtoto hana mimi anithamini kama mama yake. Sikufichi, nasema leo live, nasema yote.
Yaani umeongea, unaongea, mimi niko ndani namalizia bahasha, roho inaniuma.
Mama nani? Mimi usiona ninahangaika mimi. Mimi hakuna mwanaume ananizalisha akakaa na mimi hata, yani hamna mwanaume ananizalisha akakaa na mimi akasema tunakaa hivi tunalea mtoto. Yeye babake kamwacha mwaka 1.5 mama nani. Mtoto wangu wa pili yule babake kamwacha miezi 8. Miezi 8. Sijui unanielewa? Huyu ndo tangu mimba. Lakini na Mungu ananijalia napata watoto wote wa kike ili mateso ninayopata mimi kama mimi mama yao nao watayapata. Roho inaniuma mama nani? Inaniuma mimi, nahangaika mimi, lakini mtoto wangu hana ushirikiano mpaka siku hiyo kaka kamkalisha chini. Mama yako sio kwamba vile mimi naitwa chizi, naitwa mwendawazimu, siku hizi anatembea na makamera, maneno mengi nayapata. Umenielewa eh? Imefikia kipindi mpaka watu wanakuja kushuhudia kweli vile vitu kapewa hajapewa. Umenielewa eh? Mimi mpaka nishaambiwa naenda kuuzwa Ulaya na dada Zamaradi, baba yangu mzazi, lakini mimi naweka masikio pamba, yule dada nimeshiwa na Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Lakini mwanangu yote hadi mengine ananiletea yeye. Wanamwambia mama kwa sababu anazunguka na makamera kama mwendawazimu, lakini najijua sasa hivi mimi niko wapi? Niko kivulini. Lakini sio awe bega kwa bega na mimi. Sio awe bega kwa bega na mimi. Mimi naweza nikaugulia, mimi na vidonda vya tumbo mimi vikali, naugulia ndani. Amki. Yule mwanangu aliondoka umemuona yule. Yule mimi hata nife leo.
Yule mwingine yule alikuja ile majuzi, naye ni mwanao kabisa.
Hata nife leo atalia sana. Yule yule. Yule mwanangu wa kumzaa.
Maskini ndo kwanza.
Wa pili yule. Kale kadogo. Yule ana huruma na mimi.
Kale kadogo, kale kakike.
Ana huruma na mimi. Ha? Naugulia tumbo. Huyu kalala. Yule mama unaniambia mwanangu mimi nakufa faa, tumbo linanibana, tumbo linanibana. Mtoto yule anaamka anakaa, usiseme hivyo mama yangu. Mama yangu ananikumbatia. Na ndo niliwaza miezi 7, itakuwa sema sana nilomza miezi 9. Na ubora alianzia uchungu sijausikia. Yeye uchungu nimeusikia mama nani mimi. Lakini mtoto hana thamani na mimi. Huyu ananipenda nikiwa na mimi, ananijibu. Mimi leo inaniuma. Mtoto ananijibu huyu mama nani? Ananisameeni hata wiki 2 bado naanza kutoa madhaifu yangu. Roho inaniuma. Jirani yangu Masultani ikabidi nianze kumhadisia.
Bwana nisamehe, nimekuja tu juzi, lakini mpaka leo nani hata wiki bado naanza kukuhadisia mara madhaifu yangu. Naomba ufanyeje? Naomba unisamehe Mama Sultani. Nimeongea kitu na rafiki yake. Kuongea kitu na rafiki yake nikawa nimemtumia meseji. Kumtumia meseji, yeye ndo ananitumia meseji, bonge la meseji kama barua. Yeye ndo ananitumia mimi. Huyu hapa. Mimi msinione hivi. Mimi hata kama niko hapa sehemu nzuri, siku mtanikuta humu ndani nimenyooka. Mimi bado sina amani, sina furaha ya nafsi, sijatulia. Siku mtanikuta nimenyooka humu ndani mama nani. Bado changamoto zangu hazijaisha. Sijui bado. Bado na changamoto. Amna, mtoto ukiwa unamsaidia kikudharau roho inauma. Roho inauma sana mama nani. Yeye bora simu kuliko mimi. Mimi mwenyewe tu mama nani. Ni hivi vitu nimeletewa. Lakini humu ndani kutwa niko humu ndani. Yeye ananirudia saa 5, saa 6. Mimi mwenyewe nalinda heshima yangu. Nasema Zamaradi katokea ghafla, ananikuta hata mimi sipo namjibu naenda wapi. Lakini huyo haogopi, haogopi.
Kuhusu kurudi usiku, mimi muda mwingine sipendagi cha kwanza kushinda nyumbani kwa ajili ya makelele yake. Kwa hiyo unakuta naweza nikakaa kwa marafiki zangu, kwa sababu sehemu tuliokuwa tunakaa pale Kinondoni Msisili, yani hiyo saa 5 ni kama asubuhi tu. Japokuwa si saa, lakini kama asubuhi tu unakuta watu wamekaa nje kibao. Kwa hiyo nikikaa nao mpaka muda nitakaorudi ndani, yeye namkuta kalala, mradi tu niepuke makelele yake. Mamangu ana kero.
Ajifunzi, mimi natukanwa. Mpaka kesho natukanwa. Mwisho jana nimetukanwa mimi kwa ajili ya kuzunguka na kamera, lakini napiga konde moyo wangu, najua hii ndio dunia, kuishi na watu kazi. Lakini mama ni mama. Mama awe chizi, awe mwendawazimu, aweje, mama ni mama. Mimi roho inaniuma mama nani? Mimi nimetoka nao mbali ya watoto. Lakini ananijibu anavyojisikia. Silali masultani, mimi sio mwili wangu. Sio mwili wangu. Sio kwa vile na vitu hivi ukasema Sara ana amani ya moyo. Bado sijapata amani ya moyo. Bado bado bado. Mama ndio kushirikiana naye, wa kuwa naye karibu, lakini sio huyu mtoto. Mimi hata nidondoke leo. Faa mwanangu, nampenda sana, nampenda Faa. Nampenda sana mtoto wangu Faa, nampenda. Dunia nzima inajua kana nampenda Faa. Yaani badala ya Zamaradi anofuata ni Faa. Akitoka Zamaradi anofuata ni Faa. Nata nilie mwanangu. Roho inaniuma. Mimi nahangaika kwa ajili yenu. Sio kila anokuja humu ni mwema kwangu. Sio kila anokuja humu. Namuomba Mwenyezi Mungu umeniletea Zamaradi. He Mwenyezi Mungu, naomba mweke huyu dada. Mimi leo wakuapa tunajiona kama niko Ikulu. Niko kama Ikulu. Lakini yeye anachojua jisnapu kwa hiyo simu ya anachojua yeye anani acha analia na naumia mwanangu, naumia mwanangu. Yeye ndo akunifariji. Lakini sio yeye wa kuninani mimi, wa kunikandamiza mimi. Mpaka nilijuta kwa nini ndugu zangu walinipokonya mtoto wangu. Kama nilijua neema kama hii inakuja, ndugu zangu walinipokonya mtoto wangu, wakaniambia mimi mtoto huyu sitomlea vizuri, aende kwa baba yake. Laiti ningejua kama neema ya Zamaradi inakuja, yule mtoto ndo atakayenizika mimi. Yule mtoto ndo atakayejua machungu ya mama yake, lakini sio mtoto wangu huyu wa ndani. Hawezi kujua thamani ya mama.
Hiyo kauli yake anapenda sana kuisema. Na hata hapa mmemsikia. Yaani kama anafanya Sijui niseme upendeleo, lakini upendeleo wake siwezi nikamlaumu. Yaani kiupande mwingine sijui upendeleo, sijui sio, kwa sababu au sijui niseme ni hasira. Ukiangalia mara nyingi sana unakuta hivi anatunanili watoto wake wote, yani anabezi kwa watoto wake wote. Sasa mimi kwa kuwa mimi sijakaa sana na mama, kwa hiyo ndo maana hivyo, na anasema faa na huruma, yani unakuta mambo ambayo anahitaji kuyafanya yeye, mimi sipendezwi nayo, siwezi mimi nikayakubali au nikayachekelea. Kwa hiyo faa yule mdogo hawezi kuelewa hiki nini, hajui hiki nini hiki nini, kwamba hiki mama anafanya anakosea. Kwa hiyo faa unakuta nini, anakuwa upande wa mama, mimi nakuwa mimi sipendi. Kwa hiyo nikimwambia ndio hivyo ananiona kwamba mimi sina huruma, mimi jeuri.